Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ni wakati wa Meida, shabiki wa wananchi Yanga Afrika. Bana vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Fresh.
Mambo yanakwenda?
Fresh kabisa.
Ndani ya Dodoma.
Bwana
Dogo.
Hapa ni chako ni chako. Tupo Dodoma, tuna enjoy sana na kwamba watatuambia Wanyarwanda kwa sababu ukishafika pale ni kwamba salamu kubwa ni amakuru, alafu anajibu ni meza.
Maana yake nini hiyo?
Amakuru mambo, alafu ni meza, safi kabisa. Na ukishafika kule, ukishaonana na mboga, mwambie ndagukunda na atakujibu ndagukunda chane.
Nakupenda hiyo. Nakupenda sana.
Kocha msingi ni kwamba watasema tu.
Hivi eh?
Watasema.
Wataongea. Vipi safari umeionaje?
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo nimeenjoy sana ni safari hii ya leo kwa sababu uongozi umeratibu vizuri safari mpaka sasa hivi kama unavyoona chako na chako imependeza mpaka sasa hivi. Ni kwamba pana majaliwa ni kwamba tutaondoka kuelekea Kigali Rwanda, na kule logistics zote ziko tayari, na katika watu ambao nilikuwa nimeshawaandalia kule ni watu wa rooms logistic. Kwa ni kwamba nishatuma hela tayari na kuna hela nyingine ambayo nitatuma tena baadaye kwa sababu ya malazi.
Oh, watu wajue tu malazi ni mambo fresh.
Yashaisha hayo.
Tuambie namna ambavyo matumaini yenu, manake inaonekana safari hii walau robo yake mpaka hapa nilipofika inaonyesha matumaini ya wananchi kwenye furaha waliokuwa nayo. Wewe binafsi unaifikiria namna gani mechi hii?
Unajua hii Yanga sasa hivi sio Yanga ile ya kupiga miruzi. Hii Yanga sasa hivi ni kwamba Yanga uhakika. Nje ndani tunashinda. Na ndio maana mimi mwenyewe kutoka moyoni mwangu kabisa kwa dhati nikasema nilipe nauli yangu kwa Yanga Friends Forever. Tumetoa gari yetu sisi peke yetu na panapo majaliwa tutafika Kigali Rwanda. Basi tutakachowaambia ni kwamba urakoze chane.
Urakoze chane.
Asante sana Wanyarwanda.
Ya Rwanda ni taifa ambalo Yanga anakubalika. Nafikiri ni kutokana na mwingiliano wa baadhi ya wachezaji tena mashuhuri ambao wametoka Rwanda na kuja Tanzania, akiwemo nahodha wa timu ya taifa ya Rwanda Haruna Hakizimana, Fadhili Niyonzima
Na zandani ni kwamba panapo majaliwa rais wa Rwanda Paul Kagame atakuwepo kwenye mechi.
Hivi Sema wananchi siku hizi mambo ya marais mnazoea sana.
Zandani nakupa hizo.
Mna nini?
This is young.
Hata Chakwera huyu hapa, Mama Samia mara.
This is Yanga brother. The big team from Tanzania.
Siniambie. Kwa hiyo
Kagame Paul atakuwepo kwenye mechi yetu dhidi ya Al Merreikh. Kwa cha msingi ni kwamba Wanyarwanda wenyewe washahamasishwa sana kwenda kuisupport Yanga. Kwa hiyo pana majaliwa insha Allah. Bas, pointi tatu muhimu na magoli matano.
Al Merreikh ya. Yaani Al Merreikh unakuwa tano.
Wanakula tano.
Baba, hii mechi mnaifanya kama inaonekana kama rahisi hivi.
Au unajua imagine, hebu angalia ule msafara.
Unaona?
Unaona msafara?
Moto.
Alafu hapa ni kawaida. Kuna watu wengine ambao wanatoka Mwanza, Rusumo boda, sawa eh? Wanatoka Bukoba, wanatoka Kigoma. Ni magari ambayo ni mengi kuliko hata haya. Kwa hiyo pana majaliwa.
Bwana, mimi inabidi tukushukuru sana mwanangu, natakia safari njema.
Yaani cha msingi ni kwamba wachague wenyewe kusuka au kunyoa.
Hao Al Merreikh au Wanyarwanda?
Al Merreikh wachague kunyoa au kusuka.
Hao Al Merreikh.
Nipo na mwanangu Masawe hapa.
Mwanangu Masawe. Bana, mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Ukisema Masawe watu tunajua Masawe, yani Masawe.
Mambo ni mazuri.
Mambo mazuri.
Mwenyezi Mungu tumefika tuko Dodoma sasa hivi hapa. Nafikiri tunaenda kupumzika Kahama. Mungu akija kesho tutaingia zetu.
Kwa
Kagame. Tano.
Tano.
Sisi ni mtendo wa tano tu.
Kila la heri.
Inshallah.
Poa poa.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.